Hali yoyote ile. Kwanza tujue hukumu yake kufanya mpaka ikawekewa kafara, hukumu ya kufanya jambo hilo mchana wa Ramadhani, hata kama ni mke wako, haramu. Ikitokea hiyo ndio imetokea tayari kwa namna yoyote ile, hiyo kafara haiwezi kuanzia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tulisema kwanza, ili hukumu yake, huyu mtu ana vitu vitatu. Mmoja, sahaba mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa zake ametulia pale na masahaba, nafika pale anakimbia mbio, sema ya Rasulullah halaktu. Mtume anamwangalia, sema ya Rasulullah nimeangamia. Mtume anamwambia mabaluka, una nini wewe? Ya Rasulullah nimeangamia. Nini? Mtu anamweleza, ya Rasulullah nimefanya kitendo hiki mchana wa Ramadhani na mke wangu. Bali amekuja na yumba yumba kwamba nimeangamia. Maana alikuwa anajua kabisa hii ni haramu, na lakini ndio sijui ndio hali imekuwa vipi, nimeangukia, nimeangamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anamuuliza, je, unaweza kupata mtumwa ukamwacha huru? Cha kwanza hicho eh. Ndio bwana akamwambia siwezi, yani mimi mwenyewe sina mtumwa na mimi maskini, hela za kununua mtumwa sina. Sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Naam. Ndiyo ya Rasulullah, hali yangu mbaya kweli kweli. Unacho cha kutoa kuwalisha maskini 60? Hizi ni hali tatu nilikuwa nataja kwanza, ambazo zina ufafanuzi wake refu kidogo. Kumbe kwenye hukumu hii kuna stage ngapi? Tatu. Na wakati unazizungumzia hizi stage, wanaochuoni, turudi kwenye vitabu vya fiqh, ili jambo wamelizungumza kwa upana sana, kufuata ile kanuni ya aya. Ikiwa mtu aliyofanya kitendo hiki ni tajiri, ana pesa kutosha kweli kweli, wakati anakwenda kwa kadhi, anakwenda kupewa hukumu ya kwako ni fatwa ni kufanya hivi, akachaguzwa kwamba hizi tatu, kwamba unaweza ukawalisha maskini 60 au ukafunga miezi ili kadhia yako iishe, ima ulishe maskini 60, ima ufunge miezi miwili mfululizo, ima uache mtumwa huru, huu na ukanunue uache. Hivi unavyoangalia kwa haraka haraka, mtu mwenye hela zake hapo anachagua kitu gani? Sasa kilisha kichukua kile akawalisha maskini 60 tu, hapo anapungukiwa na nini huyu? Ile uchungu wa ile anachokifanya, kwamba kile anachokifanya kwa uchungu upo. Maulama wasema anaangalia na mtu mwenyewe, huyu tajiri, watu ule utaratibu ule. Mtumwa ataumia vizuri sana. Wewe funga miezi miwili mfululizo. Kisha funga ile ni adabu itamtoa. Yeye mwenyewe atashika adabu yake. Miezi miwili mfululizo unafunga tu. Yeye mwenyewe afanyaje? Atashika adabu yake. Lakini akitoa hela akalisha maskini 60. Mtu ana mamilioni akitoa kisha maskini 60, hata milioni piga hesabu sijui kama inaisha. Kwa hivyo jawabu lake, ikiwa huyu bwana moja kwa moja anaangukia lazima afunge, yeye hizi zote kwenye stage hizi zote hayupo huyu, kama tulivyoona aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu sasa uwezo aliokuwa nayo huyu, wewe unalazimishwa ufunge tu, ndo kazi yako hiyo, ndio ulichokuwa unawazo nacho. Sasa kafanya mule mule, ni Ramadhani bado ipo, ile kafara haianzii Ramadhani, na tena ile Ramadhani ataendelea kufunga vile vile, ikishaisha atakuja kulipa tena ile aliyofungua, sawa eh? Ile siku moja atailipa. Kisha ilipa sasa, ile kafara inaanza yenyewe kama yenyewe inajitegemea. Hiyo ni faini. Sikia faini bana, huwezi ukasema sasa kwa hiyo mipale pale kama amefanya kitendo alikuwa na siku ya 7 kwenye Ramadhani, basi zile zilizobakia zote anaziunganishia na zihesabia kwenye ile miezi miwili. Hakuna.
Ambiwa Ramadhani, ndani ya Ramadhani utaendelea hivyo hivyo, utafunga, ukimaliza na ile utailipa, afu baadaye unafanyaje? Ndio unaianza sasa ile miezi miwili kamili mpaka umalize.